Kisauni hamjambo? Kisauni assalamu alaikum. Kisauni, Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivyo Kisauni nione. Hey! Yaani Kisauni mumeamuaje sasa? Eh? Kwanza mimi nataka niwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa Kisauni. Hii baria hii mtoe. Hii baria mtoe. Hii baria hii inakaa mbaya sana hii baria. Tafadhali. Toeni hii baria. Hii baria haina maana. Sawa sawa jameni. Mimi nimekuja hapa kwa mwaliko wa mbunge wenu huyu muungwana anaitwa Bedzimba. Aliniambia kwa ile pesa amepata amejenga shule ya kwanza ya upili katika wodi hii, na mimi nimekuja hapa kuthibitisha ya kwamba huyu mbunge wenu ni shujaa wa maendeleo. Shule aliyojenga Bedzimba hapa ni shule ambayo inafaa kuwa shule ya kitaifa na inatoshana na watu wa hapa Kisauni. Mheshimiwa Bedzimba, asante sana kwa kujali watoto wa hapa Kisauni na kujenga shule nzuri kama hii. Tuwapatie nafasi watoto wa Kenya wapate nafasi ya kusoma. Tunaelewana jameni? Kama serikali, nataka mnisikize watu wa Kisauni. Ile usawa ambayo itawasawazisha Wakenya wote ni kuhakikisha kwamba watoto wetu wote wanapata elimu. Na kupatikana kwa elimu lazima kuwe na shule, kuwe na wanafunzi, kuwe na vitabu. Bedzimba ametusaidia kujenga hii shule. Mimi nawahakikishia, nitahakikisha ya kwamba kuna walimu wa kutosha na kuna vitabu ya kutosha ili watoto hawa wetu wapate nafasi ya kusoma. Sawa sawa jameni, tunaelewana? Mimi nimeona vile hii shule imejengwa vizuri na nimeambiwa ya kwamba ati ni shule moja tu katika wodi hii. Sababu hiyo mimi nitamsaidia huyu mbunge wenu, nitamuongezea milioni 10 aongeze madarasa hapa kwa hii shule. Sawa sawa. Na mimi nataka nimwambie huyu Bedzimba, mimi nikitoka hapa uandamane na mimi ndio uanze hii kazi ya kujenga hii shule kwa extension next week, iendelee hii extension, watoto wa Kisauni wapate mahali ya kusoma. Kisauni hoye! Kisauni hoye! Sikizeni watu wa Kisauni, hapa hii Kisauni na Pwani na Mombasa ni lazima tuibadilishe, na tuibadilishe kwa miradi na mipango ya maendeleo. Mimi nimetoka hapa katika hii barabara mnatumia hii barabara ya kutoka hapa kwenu Nyali Bridge hapo. Tulisema hiyo barabara tunataka kuipanua iwe barabara kubwa, iwe dual carriageway. Na sasa nimepitia hapo kuiangalia. Nilianzisha mwaka uliopita hiyo barabara ijengwe, na sasa inaendelea vizuri. Nimeridhika vile barabara hiyo inaendelea. Mnajua hiyo barabara tumesema ifanyiwe dual carriageway kutoka pale Kengeleni iende Bombolulu, Nyali, Bamburi, iende Shanzu, iende mpaka Mtwapa, iende mpaka kwa Kazengo na iende mpaka ifike Kilifi. Kilomita 53 ijengwe kwa manufaa ya kupanua usafiri Katika sehemu hii ya pwani. Mnanielewa jameni? Watu wa Kisauni mnanielewa? Kwa sababu tunataka wakati barabara zinajengwa Kenya, pia zinajengwa hapa Mombasa na pwani. Sawa?